Kutekeleza kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, michezo hapa visiwani Zanzibar. Taasisi ya ZESI imeona ipo haja ya kuwajenga vijana katika mchezo wa mpira wa kikapu ama basketball na kutawezesha vijana hao kutambua vipaji ambavyo walivyonao katika mchezo huo. Mwanahabari wetu Mohamed Mfaki anatuarifu zaidi.
Haya ni mafunzo ya kuwajenga watoto na vijana katika mchezo wa basketball ulioandaliwa na ZESI kwa lengo la kukuza mchezo huu. Kocha kutoka Denmark Thomas Johannes hapa anaeleza kuwa mashirikiano kati ya serikali pamoja na taasisi mbalimbali kutawezesha ufanisi mkubwa wa mchezo wa basketball visiwani Zanzibar.
Target yani ni kupata watoto na watu wazima wengi wanataka kucheza. Sio lazima uwe yani, unaweza kucheza vizuri sana. Yani sisi tunataka watu wengi tu wacheze. Kwa hiyo na sio hapa tu, hata ukienda shamba na kwingine tunataka watu wengi wanacheza basketball. Hiyo ndio target ya kwa. Sisi hatuwezi kufanya project hapa kama hamna organization hapa ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana tukija tulifanya project na ZESI, lakini naona yani in the future lazima tufanye yani serikali, sports minister kama hivyo, unaona yani waingie kidogo kuspread. Hiyo itakuwa lazima. Sisi hatuwezi, lazima watu wa hapa Zanzibar wa.
Fuadi Rashid, kaimu mkurugenzi wa ZESI, anasema mashirikiano makubwa ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yatasaidia kukuza vipaji vya watoto na vijana, na kueleza kuwa wameshafanya mipango mbalimbali kukuza vipaji vya michezo miwili, basketball na handball.
Tumeshafanya project nyingi sana zikiwemo za kuendeleza michezo, ambapo tumejikita sana kwenye michezo miwili ambayo mpaka sasa hivi tushafanya sana. Mchezo wa basketball ambao tumefanya camp, tumefanya training na tumefanya vitu vingi sana kwenye mchezo wa basketball, na pia mchezo mwingine ni mchezo wa handball. Kwa ujumla ZESI inashirikiana sana na serikali katika kuendeleza michezo, elimu, ambapo tumebahatika mara nyingi kutoa misaada kwenye maskuli vikiwemo vifaa vya kusomeshea, vifaa vya kukalia na vifaa vya michezo.
Juma Suedi ni kocha wa mchezo huo pamoja na wachezaji kiwanjani hapa, wananieleza kuhusiana na mchezo huu.
Kwa leo tuna ugeni tumepata kutoka ZESI pamoja na Denmark coaches. Wamekuja kutembelea kwenye akademi yetu. Tumefurahika kwa sababu hawa ndo chanzo na ndo source ya hiki. Me as the person before I started this, kabla sijaanza hii academy, wao ndo walitufundisha the first course. So na wenyewe wameona kuna maendeleo na kuna potential ya kucheza basketball. So kwa upande wangu napenda kuendelea kwa kushauri ZESI waendelee kuleta hizi program, isiwe ni program ya muda mfupi, kwa sababu walimu wanahitaji.
Malengo yangu ni kuja kuwa mchezaji mmoja mzuri na mkubwa sana wa kimataifa.
Na kwa pia inapunguza mwili na inakusaidia ufike kwenye malengo mazuri.
Hii ni kliniki maalum iliyoandaliwa na makocha kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, wakiwafunza wanafunzi hawa kwa ajili ya kuibua vipaji mbalimbali visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anasisitiza michezo ndani ya nchi yake. Kutoka hapa viwanja vya Mao Zedong, mimi ni Mohamed Mfaki, ZC Sport habari.